Tuachane na soka hasa ya wanawake, tusalie na wanawake, manake hao ndio kusema sasa hivi, na tuangazie katika mchezo wa magongo. Kulikoni, timu ya taifa ya magongo ya wanawake inaandaa mchujo wake katika uga wa City Park jijini Nairobi. Lengo kuu ni kuweza kujiandaa kwa ajili tu ya michuano ya bara Afrika ambayo itakuwa inaandaliwa kule Misri Oktoba 11 hadi 18. Pakubwa nilifika pale nikaweza kuzungumza na wachezaji sawia pia na benchi la kiufundi akiwemo kocha mkuu wa timu hiyo. Tizama. Shukrani zaidi, karibu kwenye Zilizala Viwanjani. Tuanze tu kwa majina kisha mazoezi yapoje?
Kwa majina ni Lynn Tamungai. I'm a Strathmore hockey player and I'm here for the trials. So far, the training has been good. We've been able to try and come together, players from different clubs. So I'll say so far, so good. Yeah.
How can you compare the intensity when playing at the club level and at the national team level?
So when it comes to the national team level and club level, the difference, I'll say the national team level is higher compared to club, considering best players have been selected from the top players from each club are coming together to form a team. So the intensity will definitely be different compared to the club hockey. Yeah.
Personally, what are some of the key areas you're working on right now?
So far, one of the key areas that I'm working on is my reception. It's something I'm really learning to get into my system. There are various reception that I'm trying to work on. These open receive, especially on the left. It's something that is not yet in my system compared to the reception on the right. Yeah.
Kenya and Uganda are some of the countries that are going to represent our region. As a player, how is it going to open ways and maybe be a big platform for you?
So I'll go with as a club, or as a, yeah, as a club, I'm able to gain more. I'll be able to gain more experience and knowledge from the countries we're going to play with, the different players from each club. I'll be able to gain skills that I'll bring back to my home team, my club hockey. And yeah, that's where I'm gaining and something from it. Yeah.
Of course, there are some teams that you're looking forward facing. Which are some of these teams maybe?
So personally, me, I'll say Nigeria. In the past two tournaments that we have played with Nigeria, they've been able to defeat us. The qualifiers we played, they really challenged us, and I'm really looking forward to play against them this time. Yeah.
Of course, playing against those top-tier teams, it pegs the question of infrastructure and everything here at home, the sponsorship from the government and the corporate entities. Maybe what are some of the challenges you feel should be addressed?
So one challenge that I'll say that really needs to be addressed is preparation for the tournament. I think we're doing better starting our training early. So yeah, preparation from the tournament, and whereby players being able to be supported in various places, financially, especially with the transports to come for training. We have players who are coming from upcountry. They need to come to Nairobi, pay for their accommodation, pay for their transport. If these things can be provided for these players, they'll be able to have peace of mind and even train. Yeah.
Your parting shot maybe to every fan who will be watching you, who will be there to cheer Team Kenya.
Oh, please watch this space. We promise to do our best. Our team is back. We had players who are on a ban, and I'm really happy to have them back. So I think, and we have started our training way early compared to the previous tournament. Please watch this space. We'll do our best. We won't disappoint you. Yeah, thank you. Yes.
Thank you very much na shukran zaidi kwa kuungana nasi.
Thank you too. Okay.
Kocha, shukran zaidi, karibu kwenye Zilizala Viwanjani. Tuanze tu, tayari nimepata mabinti wakipiga mazoezi kujiandaa, na pakubwa ni mchujo wa kitaifa. Unazungumziaje hili? Tuanze na majina kwanza.
Kwa majina naitwa Meshack Senge, mimi ni kocha wa mchezo wa magongo Kwa sasa timu ya taifa ya wanadada. Kwa sasa ndo wiki ya kwanza tukianza kujiandaa ndio tuanze kufanya mchujo. Tunatumai kwamba tukifika wiki ijayo tutakuwa tumekuwa na kikosi ya watu 35. Baada ya wiki tatu kutoka wiki ujao tuwe tumechuja hadi takriban wachezaji 25. Alafu tena tuende tena wiki nyingine tatu tufike wachezaji 18 ambao sasa ndio kikosi itakaokuwa inaenda kutuwakilisha. Wale ambao tumewaona katika vilabu vyao, kisha tunapea nafasi kwa wale ambao labda hawakuonekana ama labda kwa ule muda tulikuwa tunaangalia kwenye vilabu hawakuwa wamecheza. Kwa hivyo tunakuwa na huu muda wa kuwa na open trials ndio tuweze kuona ile ambao labda tulikuwa tumekosa kuona katika vilabu.
Kikosi cha wachezaji 18 ambacho kitakuwa kinasafiri, kocha pakubwa utakuwa unaangazia nini kuchagua kikosi hiki?
Ya kwanza ni uwezo wa tactical, uwezo wa technical. Tunaangalia pia attendance. Umekuja mazoezi mara ngapi, wewe uko na discipline kiasi gani, wewe unaweza kuangalia umeweza kusaidia klabu chako kwa kiasi gani kupata matokeo ambao wanapata. Maanake unapata kwamba kama unaweza saidia klabu yako kupata matokeo, then kabisa unaweza kusaidia.
Kocha, wengi wanaazimia kwamba timu ya taifa itapiga hatua zaidi na hata kwenda hadi hatua ya robo fainali, nusu fainali. Pengine lengo lako kuu ni lipi katika hasa makala ya mwaka huu ya dimba hili la magongo Afrika?
Lengo kuu ni kumaliza katika mizani ya medali. Hiyo ni kusema kama tunatarajia kwamba tunaweza shinda dhahabu, but tusipopata hapo, ile the worst tunaweza fanya ni kupata bronze. So that tukiangalia katika dhamira hiyo tunapata kwamba ranking yetu katika Afrika inasonga. Ranking yetu ikisonga, hata mialiko inakuja zaidi.
Changamoto zipi ambazo hasa unahisi kwamba magongo yetu yana sakamwa nayo na ni nini hasa ambacho tunaweza angazia kuna kwamba tunakuja na suluhu?
Kando na ufadhili, kuna infrastructure kama viwanja, kama exposure, kama motivation ya players. Hizi ni vitu ambazo zinachangia sana pakubwa kuboresha matokeo. Kwa sasa kiwanja ambao tunatumia hata kwa ligi hatuitumii, lakini tunajua kwamba federation huwa wanajaribu kutupea nafasi katika Nairobi Simba Club ama Dashmesh Club ambao ni private members club, so kuna malipo pale. But sasa kama sasa hii tunatrainia hapa, inamaanisha kwamba tukipata ufadhili wa kujaribu wa kutupea uwezekano wa kucheza kwa kiwanja ambao ni afadhali kushinda hii, tunakuwa na uzoefu vile mpira ina travel kwa hii kiwanja na vile ina travel pale ni tofauti, na hata pale pia si ati ndio bora, ile bado iko chini kulingana na zile viwanja tunachezea ugaibuni ama katika sehemu ya competition.
Shukran sana kocha na kila laheri.
Asante.
Kocha.